Jamaa yetu hapa anaitwa Chidi, alikuwa akideki, na hapo ndipo mkewe Alicia alikuja na kuanza kumuuliza, hivi wewe Chidi, kwa nini nguo na mashuka yote ni machafu? Au ulitaka mimi nifue na wewe upo? Jamaa akajibu, yule dada wa usafi hatujamlipa hela yake na ndio maana sijampa hizi nguo azifue. Kwa hiyo ndio ulitaka mimi nimlipe pesa zote wakati wewe upo nyumbani? Kwa hiyo ulitaka mimi ndo nifue? Chidi, nikirudi nikute umezifua hizo nguo. Ah, usipokuwa na hela bwana, jau sana. Alitoka nje na kuanza kulalamika, kwa nini Chidi hajaosha gari? Chidi alivyokuja akajibu, si wewe unapeleka car wash? Dada akajibu na kuanza kufoka, aha, kwa hiyo mimi nilipe kodi, ninunue chakula. Yaani hadi gari ya kunioshea umeshindwa. Wewe mwanaume gani wewe? Nifungulie geti basi, unashangaa nini sasa? Da, mchizi kinyonge sana, akafungua geti huku dada anapiga honi kinyama yani. Chidi alimpigia simu jamaa yake Brian na kumweleza kila kitu kilichotokea. Mchizi akampa moyo kwamba mambo yatakuwa sawa tu. Brian aliongeza na kumwambia kwamba alafu mwanangu, naomba uje ni escort nikamchukue mchumba wangu airport. Chidi akajibu, da mani, niko busy sana leo, siwezi kutoka. Alivyokata simu alitokea demu mmoja bafuni na kuanza kumuuliza huyu jamaa hapa kwamba mbona nasikia kuwa unaenda kumchukua mchumba wako. Mchizi alimjibu demu, mimi nakupenda mami, najua kweli nina mchumba, lakini usijali, akiondoka tutaendelea na mahusiano yetu. Demu alimaindi sana, unajifanya mjanja sana si ndio? Yaani wanaume tutaona tu, dawa yako iko jikoni. Brian alikwenda kumchukua mchumba wake airport. Yaani kama kuna kitu kilichokuwa kinatokea, yani fresh tu. Mchizi wetu Chidi anahaso sana kupata kazi. Akipiga simu mbili tatu sehemu alizotuma CV, watu wanamjibu bado tutakupigia simu. Jamaa alikuwa na mawazo sana, mkewe amheshimu kwa sababu jamaa sasa hivi hana kazi, yani hana lolote. Brian alienda na mchumba wake kwa Chidi. Sasa wakati wakipiga story mbili tatu, hapo ndipo aliingia mkewe na kuanza kufoka. Chidi, mbona umeharibu gari na hujaniambia chochote? Wewe una matatizo gani? Kwa hiyo unataka nitumie mshahara wangu wote kutengenezea gari, si ndio? Mchizi akamkonyeza mke wake, tuko na wageni. Usinikonyeze bana, unazingua sana. Yaani alifoka kinoma, baadaye ndo akazuga na kuanza kusema, ah, shemeji kumbe kweli upo. Ah, karibu sana. Mwanamke kiazi kweli huyu, yani mdomo wake hauna breki. Brian aliuliza, mbona kama hujapumzika na sio muda mrefu ulitoka South Africa? Alicia akajibu, ndio shemu, inabidi nipambane, si unajua mimi ndio nailisha hii familia. Kwanza ikabidi nichukue mizigo yangu na safiri tena kikazi. Chidi akauliza, ah, mke wangu, si ungebaki upumzike tu spend time pamoja? Hivi unajielewa kweli wewe? Yaani nikae na wewe hapa nipoteze muda wangu, niache kutafuta pesa, niache kazi nikae na midevu yako hapa, si ndio? Da, Brian alipoona mazingira eleweki, ilibidi tu amwage mchizi wake na kuondoka. Walipoondoka tu, Alicia alianza kulalama kwa nini mwenye nyumba wake anamdai hela ya kodi, hela ya umeme na hela ya bili zote wakati mume wake yupo tu. Sasa si ulipe wewe, mwanaume gani una msaada? Mchizi sauti hana, akamuuliza kwa nini unapenda kuniaibisha? Kwa kuwa sina kazi ndio jitangaze kuwa unailisha familia, si ndio? Sasa si ajabu ni nini hapo? Si kweli nailisha familia, wewe upo uchangii lolote. Lakini mke wangu, kumbuka mimi nilikuwa nalipa bili zote kabla kampuni yetu haijafungwa, na mimi ndio niliyokutafutia hiyo kazi unaoifanya. Unajua mwanaume usipokuwa na hela unakuwa kama mbuzi tu. Jamaa hata tendo la ndoa ananyimwa. Mkewe anadai amechoka sana muda wote. Miezi mitatu jamaa hajapata vitu vitamu. Uvumilivu ukamshinda, ilibidi aende kwa mama mkwe akasemelee mambo ambayo yanafanywa na mke wake. Mama mkwe akasema, pole sana mwanangu, nitamuita binti yangu niongee naye. Alicia alipoitwa, alijitetea kwamba mme wake hana kazi na yeye ndiye anailisha familia yote. Du, mamake naye akasapoti. Hapo kweli binti yangu, huyo mme wako kama hana kazi, hata utamu usimpe, akatafute kazi aache kujibweteka. Mchumba wake Brian alikuwa akirudi alipotoka. Brian akamwambia, baby, nitakumisi sana. Natamani nikuoe hivi karibuni, yani sitamani uondoke. Chidi ilibidi akae vizuri aongee na mkewe. Akamwambia, mke wangu, kwani umebadilika sana? Kwani hutaki tuzae mtoto? Mke wake alianza kufoka. Sasa tuzae mtoto nitawalisha nini? Yaani nitakulisha wewe, nitawalisha na watoto, au unafikiri nitawalisha mawe? Hebu niache na safari mie. Acha nikawahi ndege. Duhu, mchizi akaishiwa pozi na ndevu zake anatia huruma tu. Chidi alienda kwa mchizi wake Brian na kumwambia, mwanangu, mke wangu mieyusho kinoma yani. Ananinyima jitendo la ndoa, alafu anasema mimi namchiti. Brian akamwambia, mwanangu wewe usiwaze, kama anasema unamchiti mchiti kweli, akijua haitakuwa issue. Marafiki bwana. Kesho yake mkewe hayupo, jamaa akamletea mademu wawili hapa. Pisi zimenyoka na kumwambia, mwanangu sikia, naenda kazini. Hawa ni marafiki zangu, naomba wape company. Nikitoka job nitawakuta. He, Chidi elewi jamaa yake anamaanisha nini. Ilibidi atoke naye nje na kuanza kumwelekeza. Mwanangu, hao mademu kaa nao, enjoy maisha mzee, stress zitakuua. Kwanza kaa nao afu baadaye nitakupitia twende nao kwenye party. Alimwachia mtonyo na kusepa zake. Sasa walienda kwenye party. Na party ilipoisha wakawa wanafanya mpango waende magetoni.
Hizi ziko tayari kwa lolote kwa chochote, yani ushindi wao tu. Kuna sehemu walifika, Chidi alishuka na kuanza kuwaka. Sasa mwanangu, nataka mademu niende nao kwangu. Mke wangu akijua unafikiri itakuwaje mwanangu? Nitamwambia nini? Wale wadada walipotoka, mchizi akasuga kuwa hakuna issue inayoendelea. Wakawasha gari tena na kwenda mpaka home kwa Chidi. Sasa itakuwaje? Jamaa alikuwa ameenda zake ndani, mara ghafla anashangaa analetewa demu ndani kwake. Hivi mwanangu uko sawa kweli wewe? Yaani unamletaje demu ndani kwangu wewe? Hiki ni chumba cha mimi na mke wangu. Mshikaji alimpoza poza pale, jamaa ilibidi tu amkubalie yule demu kulala ndani kwake. Chidi alizuga kama hataki kufanya lolote. Yule demu alimind na kutaka kuondoka. Mchizi akamwambia subiri, unaenda wapi? Mchizi unajua jamaa ana ukame miezi mitatu. Mwamba alichapa. Wakalala mpaka asubuhi. Huku jamaa yake Brian alikuwa anataka mechi irudiwe. Lakini wakati wanataka kufanya hivyo, huku nje sasa Kewe na Chidi bwana alikuwa ndo amerudi. Msala huu. Brian alichungulia dirishani na kuhakikisha kwamba kweli ni mke wa Chidi ndo amerudi. Ah, ni noma ise. Chidi alimwamsha yule demu pia haraka haraka. Vaa haraka bwana, mke wangu amerudi nyumbani. Wanachukua wanawake na kuwafungia kwenye chumba kimoja. Alikuja kumfungulia mke wake. Mke wake alimuuliza ulikuwa unafanya nini? Jamaa akasema nilikuwa nimelala tu. Ghafla namuona Brian huyo hapa. Akasema ha Brian, sikujua kama uko hapa. Mchizi alijitetea kwamba unajua shemu, jana na Chidi tulienda kwenye party, kwa hiyo nikaamua nilale hapa. Hapa kumbuka wale wanawake bado wako humu ndani. Yaani sijui hata wanatokaje. Sasa ili kusofu msala, Brian alimwambia shemeji yake, shemeji usiwahi sana chumbani, kaa kwanza upumzike, jamaa kuandalie msosi ule ndio uende ukapumzike ndani. Alisha alipokubali tu kukaa, Chidi alienda ndani haraka haraka, alirekebisha mazingira. Sasa wakati anaangalia angalia mazingira, si ndo akakuta chupi ya yule binti, ilibidi aichukue na kuiweka ndani ya boxer. Alirudi kwenye kile chumba alichokaa yule mademo. Demo akasema nataka nirudi chumbani kwako, urudi chumbani kwangu kufanya nini bwana? Akasema sioni chupi yangu. Jamaa alichomoa chupi yake kwenye boxer na kumpatia yule demo. Sasa Alisha alikuwa anakula hapa chakula ambacho kaandalia na mume wake. Wakati anakula akana mwelekeza kwamba kuna bomba jikoni limepasuka, kwa nini hajamuita fundi? Mshikaji akasema nilikuwa na wazo la kumuita fundi. Ulikuwa na wazo la kumuita fundi? Yaani vitu vidogo kama kurekebisha taa, kurekebisha bomba, kubadilisha tairi la gari, hivi ni vitu ambavyo wanaume wanavifanya, si ndio? Wewe unashindwa, kwani hivyo vinahitaji pesa? Wewe unanisaidia nini sasa? Wewe ni wa kazi gani mwanaume? Kwanza mimi nimechoka, ngoja nikapumzike zangu chumbani. Aliondoka pale. Na shemeji yake Brian anasikia kila kitu. Alipoondoka tu walifanya mpango kuondoa wale mademu. Waliondoa haraka haraka, lakini mademu akawa bishabisha pale. Mwisho wa siku akaondoka. Chidi remind mno, akamwambia mwanangu nikwambie kitu. Yaani sije kukusikiliza tena, wewe utaniingiza kwenye misala wewe jamaa. Sasa wamekaa kidogo, wale mademu wakarudi. Jamaa akaanza kumind. Sasa mmerudi kufanya nini? Demu mmoja akaanza kumind. Akasema mimi siwezi kuondoka hapa, siwezi kuondoka bila mkufu wangu. Walibishana sana. Mwisho wa siku Chidi ilibidi aende chumbani kwa mke wake, akachukua kile kitu ambacho demu amedai amesahau. Sasa mke wake si akashuka bwana aende jikoni. Da, wale mademu ilibidi wajifiche kwa sababu angeona angekuwa msala mkubwa sana. Brian aliwaficha chini ya kochi. Sasa shemeji yake alivyomuuliza, shemu kuna tatizo? Jamaa akasema hamna shida, hamna shida shemu, anacheka cheka tu. Mwisho wa siku Brian na wale mademu waliondoka bwana. Sasa Chidi ameingia ndani akakuta mke wake kanuna. Kumbe yule dada mmoja alikuwa amesahau lipstick yake humu ndani. Mke wake alinuna sana na kuanza kumuuliza mshikaji, hivi ulileta mchepuko wako humu ndani si ndio? Na unajua kabisa mimi sina lipstick nyekundu, mimi situmii lipstick nyekundu. Huyu mwanamke yule unaleta humu ndani ni nani? Walibishana sana. Mwisho wa siku jamaa ilibidi akubali kwamba ni kweli alimchiti mke wake, na sababu kumchiti mke wake ni kwamba mkewe kamnyima tendo la ndoa kwa muda mrefu. Chidi alimwambia mke wake, ndio nimekuchiti na nimeenjoy kweli yule mwanamke. Alikula bonge moja la kofi. Alisha remind sana kwamba mimi natafuta hela kwa uchungu afu unaleta wanawake ndani kwangu kweli. Walizinguana sana. Mchizi akasema kama vipi ndoa yetu ife bwana. Alisha akajibu, bora bora uondoke bwana, mwanaume gani mzigo, wanaume wengine wanatafuta hela. Wewe umekaa kaa zako tu bwana, una hela una lolote. Mchizi ilibidi aondoke zake aende kwa jamaa yake Brian. Jamaa anampenda sana mke wake, hapendi kile ambacho kimetokea. Alikuwa hadi akilia machozi yani. Sasa jamaa yake Brian bwana, hii siku amekaa anaongea na simu. Ghafla yule mchumba wake kutoka Abuja akaja bwana. Jamaa akaanza kumaindi. Sasa mchumba, mbona hujaniambia kama unakuja bwana eh? Nyuma yake alikuja yule manzi ambaye movie yetu wakati inaanza jamaa alikuwa akimzingua. Kumbe hawa ni marafiki bwana, walikuwa wakimchora tu mshikaji. Dema akamwambia, wewe nakujua ulikuwa sio mwaminifu kwangu, ulikuwa unanisaliti na rafiki yangu na nimejua ukweli, kuanzia leo mimi na wewe basi. Wakati jamaa anajaribu kumbembeleza mpenzi wake, kuna demu mwingine kana sikika chumbani, baby huyo ni nani? Yaani kama ni ajali, mshikaji kagonganisha magari matatu. Sasa Alisha amekaa ameanza kutia huruma, ameanza kumisi mume wake taratibu. Hii siku alikuwa ameenda baa kupoteza mawazo kidogo. Sasa kati ametulia, aliingia mshikaji mmoja ambaye alimuita kwa jina lake Alice. Huyu mshikaji anaitwa Harry. Sasa kumbe huyu jamaa alikuwa ni ex wake zamani. Wakati wanapiga story mbili tatu, Alisha alimwambia kwamba baada ya kuachana na Harry aliamua kuolewa, lakini kwa sasa hivi ameshaachana na mume wake, kwa hiyo yuko single. Mshikaji aliposikia uko single kesho yake mshikaji alikuja na mabegi kwa Alice. Alice akana shangaa, kwani una safari ya kwenda wapi? Akasema sina safari, nimekuja kwako. Kwa hiyo hutaki kunikaribisha au? Yani mchizi anahamia kwa demu yani.
Sasa huku upande wa Chidi bwana, mshikaji leo alikuwa amepata kazi na akawa anamwambia jamaa yake, bwana, umeona mwanangu tabasamu, ili tabasamu la mtu ambaye amepata kazi. Nimepata kazi mwanangu. Walifurahi sana. Brian alimpongeza sana rafiki yake kwa kupata kazi. Sasa huku Alicia yuko na mpenzi wake wa zamani Heri. Sasa usiku mshikaji akawa anataka mzigo bwana. Dada hataki kutoa tendo la ndoa. Akamwambia mimi nimechoka sana. Yaani yale mapozi ambayo alikuwa anamfanyia mume wake na huyu mshikaji anapitia yale yale yani. Kesho yake bwana Alicia ametoka kazini amechoka kinoma. Mshikaji akaanza kumwambia pole sana na kazi. Akaanza kumwelezea jinsi gani kazi yake ilivyo ngumu. Jamaa akasema mimi najua umechoka lakini mimi nahitaji kula. Naomba ingie jikoni unipikie. Demo akawa anashangaa, "Hey, nikupikie mimi tena?" Akamwambia, "Hey, wewe mwanamke unabidi upike. Niko chumbani, ukimaliza kupika uniambie nije kula." Yaani mshikaji akawa anamletea ubabe, gari lake anachukua bila kumuomba, yani anamfokea fokea muda wote. Kuna hii siku jamaa akanamuuliza Alicia kwa nini hajafua nguo ambazo ameziacha bafuni. Walibishana sana. Alicia alijitetea kwamba mimi siwezi kufanya kazi ngumu ofisini alafu nije nyumbani nikupikie nikufulia wakati wewe mwanaume upo. Jamaa alimwambia kwani wewe hujafunzwa kwenu nini? Wewe mwanamke unatakiwa ufanye hizo kazi. Kama huwezi ajiri mfanyakazi. Alicia alimind sana kuambia hivyo, aliamua kumpiga kibao jamaa. Na hapo ndipo alipokosea. Jamaa aliamua kumshushia kipigo huyo binti ambacho je kukipata. Alizoea kumuonea Chidi. Alitia huruma sana, ilibidi amuite Chidi na kuanza kuongea naye. Alimwambia naomba nisamehe sana kwa yale yote ambayo nilikuwa nimekufanyia. Chidi alimwambia haina shida, lakini mbona kama usoni umeumia, nani kakupiga? Alicia alizuga na kusema kwamba hakuna mtu yote ambaye alikuwa alianguka tu na kuumia. Alijisikia aibu sana, akaona kama mshikaji anamzingua vile, ilibidi aondoke zake. Sasa huku Chidi bwana akawa na mshikaji wake Brian, kuna kitu akawa anamuonesha. Akamwambia mwanangu, milioni ile gari, ili gari imenunua mzee. Gari fulani hivi Lexus safi. Jamaa alimpongeza sana. Walipata kinywaji kidogo kujipongeza. Alicia alilia sana, ilibidi ampigie Chidi aje kuongea naye hapa. Aliposhuka akawa anashangaa, Chidi, hili gari la nani? Mshikaji alimwambia hili gari langu. Demu alianza kulia, Chidi naomba nisamee. Sikamwona mshikaji saizi maisha ameyapatia bwana. Sasa Chidi akawa anamuuliza, mbona kama umepigwa, nani kakupiga? Alice ilibidi amwambie ukweli, ni Heri ndo kanipiga. Akasema Heri ex wako eh. Akasema sasa mimi hata sijakupa talaka, umeamua kurudi kwa ex wako au sio? Umemove on, si ndio? Kwa hiyo nataka nikusaidie kumuondoa jamaa ndani kwako, si ndio? Akasema ndio, naomba nisaidie kumuondoa ndani kwangu. Alikuja mimi sikutaka hata aje kwangu. Lakini mwisho wa siku mshikaji aliondoka na kumwacha udada analia sana. Alice alirudi ndani huku analia, akaanza kumwambia mshikaji, Heri, naomba uchukue vitu vyako niondoke ndani kwangu. Jamaa aliamka na kuanza kumchapa vibao binti. Akasema unasemaje? Nimesema naomba ondoke ndani kwangu, sikutaki. Alikula kibao kingine. Jamaa akasema pumbavu, yani umeniamsha kuniambia ujinga kama huo. Sasa kesho yake wakati mchizi katulia sebleni, hapo ndipo aliposikia mlango unagongwa. Watu walikuwa wakigonga kwa nguvu sana. Alipoingia waliingia washikaji watatu, yani kama wanataka kumpiga mshikaji. Jamaa aliogopa kinoma. Nyuma yao aliingia Chidi akamwelekeza kwamba wewe unatakiwa kuondoka nyumbani kwangu, wewe unalalaje na mke wangu kama mke wako bwana? Jamaa alimuondoa kama mzoga. Alice haamini anachokiona, alijisikia aibu kinoma kwa sababu kuna mambo alimfanyia jamaa yalikuwa ni mabaya mno. Alice mshikaji ataongea chochote, jamaa alimwangalia tu na kuondoka zake. Demo alibaki analia. Brian ilibidi amkutanisha Alice pamoja na Chidi. Alice aliomba msamaha kwa mshikaji, amsamehe sana. Mwisho wa siku akasameheana na movie yetu ikaishia hapo. Asante sana kwa kutusikiliza. Tafadhali subscribe channel hii ili uwe mtu wa kwanza kuzipata video zetu pindi tu tunapoziachia. Kwa heri.